Tumerejea mtazamaji wa Azam TV mara baada ya kupata mapumziko hayo kwa ajili ya matangazo, na kwa sasa ni wasaa mzuri kabisa kuingia katika mada yetu ya asubuhi ya leo, ambapo tunatazama uamuzi wa serikali ya Tanzania kushughulikia ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa Burundi. Je, unatija? Na kuzungumza haya tayari niko na John Musita, mhadhiri kutoka Chuo cha Tumaini, na Richard Mbunda, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante.
Tuanze na swali la kwanza kama mada yetu inavyozungumza, uamuzi wa serikali ya Tanzania kushughulikia ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa Burundi unatija? Nikianza na Richard Mbunda.
Mi naona unatija kwa sababu nadhani swala la msingi ninalotaka kujiuliza ni kwamba je, kama Umoja wa Afrika unapeleka jeshi la kulinda amani pale, je, jeshi lenyewe litakuwa na tija? Warundi wenyewe wameshakataa kwa sababu nadhani Nkurunziza amekuwa smart sana, kila kitu anajaribu kukiweka katika muktadha wa nchi yake. Nadhani ishu ilipelekwa bungeni na wabunge wenyewe ndo wamekataa kwamba hapana, tuhitaji jeshi la Afrika, jeshi kutoka nje kwa ajili ya kulinda amani. Kwa hiyo kama halitakuwa na tija jeshi la Afrika, ina maana ni dhahiri kwamba lazima tujaribu kuangalia namna zingine ambazo zitajaribu kuleta utatuzi wa huo mgogoro dhidi tu ya kulazimisha nguvu za jeshi, kwa sababu kama limekataliwa, ina maana na wenyewe wanasema kwamba likienda pale itakuwa kama vile wavamizi. Sasa sidhani kama wavamizi wataangaliwa tu wakae hivi hivi. Unaweza ukashitukia sasa jeshi la Burundi linaanza kupambana na jeshi la Afrika. Kwa hiyo mmepeleka nini? Mmeenda kulinda amani au mmepeleka vita?
Bwana Musita, niupe mtazamo wako katika hili
Juu ya
uamuzi wa serikali ya Tanzania kwa kushughulikia ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa Burundi.
Kwa Tanzania tuna manufaa makubwa na kuna kila sababu ya kupeleka ujumbe au kama rais alivyomwagiza waziri wa mambo ya nje na Afrika Mashariki kikanda Mheshimiwa Mahiga kwa ajili ya kwenda kuangalia tunaita kama kiwango cha mgogoro, kama magnitude ya mgogoro wenyewe. Kwa sababu ukiangalia dhima halisi ya kuwa na uhusiano wa kimataifa kuna sababu nyingi sana. Mojawapo ni kudumisha amani, na licha ya kudumisha tu amani kuna kwa vile vile na manufaa ya kijamii na kibiashara. Ukiangalia kwa Tanzania inakuwa kama kwa nchi hizi za Afrika Mashariki na baadhi ya nchi za kati, Tanzania kama ni kituo cha kibiashara kwa sababu tuna bandari. Tumeona kwa muda mrefu sana wa kihistoria Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na Malawi wakipitisha na kuchukulia bidhaa zao hapa kupitia bandari yetu. Kumekuwa na bahati mbaya na tumaini ya uhusiano wa kimataifa kama jambo lenyewe lilivyo, kwamba katikati hapa kumetokea kati ya Kenya, Uganda pamoja na Rwanda kuonekana kama wanajitenga na kuhamisha mizigo yao kupitia hapa. Kwa hiyo kumpeleka waziri wa mambo ya nje au rais kuagiza kuwepo na mazungumzo kuna maana kubwa sana, sababu kwanza kuna kuwa na amani baina ya nchi. Tumekuwa hapa na wakimbizi kutoka Burundi tangia mwaka 1972 na kama sijakosea mpaka mwaka 2009 na 10 hivi kama sijakosea, katika mwaka kuna kama wakimbizi 160 wakapewa uraia. Kati ya wakimbizi na 250 waliokuwepo wakaambiwa wachague wale wanaotaka kuendelea kukaa hapa au kurudi kwao. Baadhi wakakubali kurudi kwao na wengine wakabaki hapa, tukawapa uraia tukawa kama Watanzania. Kwa hiyo unaona kwamba kutuma ule ujumbe kwa Tanzania kuna manufaa makubwa sana, kwa sababu licha ya faida za kiuchumi kama nilivyosema, lakini wakimbizi hatusemi ni wabaya, wanaleta madhara vile vile ya kiusalama. Baadhi ya nchi, mikoa ya magharibi kwa mfano Kagera pamoja na Burundi yenyewe, umeona kwamba kumekuwa na matukio ya kijambazi na baadhi ya watu waliokamatwa walikuwa wakitokea katika baadhi ya hizo nchi, labda Rwanda, Burundi na nini. Kwa hiyo moja wapo sababu ya kupeleka ule ujumbe vile vile ni kuchochea amani. Hiyo ni lango la biashara. Tunaona wafanyabiashara wetu sasa hivi ya Afrika Mashariki ni moja, Watanzania wanakwenda kufanya biashara Kenya, Burundi, sasa hivi wanakwenda mpaka kusini mwa Sudani. Kwa hiyo kukiwepo amani kunafungua milango ya biashara. Kwa mimi naona huu ujumbe au nani mtazamo wa rais wa kumtuma waziri wa mambo ya nje kuna faida kubwa sana kwa Watanzania na vile vile kwa Warundi wenyewe. Kama alivyosema mhadhiri, Burundi ni nchi huru, ina sovereignty yake.
Ni dola inayojitegemea, wanao uamuzi.